Kabisa na nimshukuru baba yangu mchungaji kiongozi wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Vincent Philip. Mungu ambariki sana kwa huduma njema anayoifanya hapa Naberera. Jamani, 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 hizo ndio baraka zake. Makofi mengi kabisa kabisa. Ni baba mzuri na ni rafiki mzuri, tangu nimemfahamu na mfurahia. Amen. Basi enda kusoma ile Zaburi ya 150, Zaburi ya 150, maandiko anasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya, haleluya. Mtunga Zaburi anatueleza kwa habari ya sifa katika Bwana, na neno Zaburi, neno la Kiebrania lenye tafsiri ya neno sifa. Amen. Na linatokana na neno la Kigiriki ambalo linasema psalmoi, ambalo lina maana ya nyimbo. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaposema kwa habari ya Zaburi, tunazungumza kwa habari ya sifa kwa Bwana na tunazungumza kwa habari ya nyimbo. Amen. Amen. Kwa Zaburi ni mkusanyiko wa nyimbo za furaha. Amen. Lakini pia nyimbo za huzuni. Amen. Kwa nyimbo mbalimbali ambazo waandishi walikuwa wakiziimba, iwe za furaha iwe za huzuni, kwa pamoja ziliitwa Zaburi. Hebu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Lakini pia Zaburi haijaandikwa na mwandishi mmoja. Zaburi imeandikwa na waandishi mbalimbali. Kwa mfano, Daudi aliandika Zaburi 73, lakini pia Asafu aliandika Zaburi 12, lakini wana wa Kora waliandika Zaburi 9, na Sulemani pia aliandika Zaburi 2, Hemani naye aliandika Zaburi 1, na Ethani aliandika Zaburi 1. Kwa hiyo Zaburi hii tunayoimba si ya mtu mmoja, ni watu mbalimbali ambao walikuwa wakimsifu Mungu, kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu. Rekodi zao zilitunzwa, na zilipotunzwa kwa pamoja zikaitwa kwa lugha ya Kiebrania Zaburi. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa hiyo hii Zaburi ya 150 ni wito wa kifasaha kabisa wa viumbe vyote kuja kumwabudu Mungu na kumsifu katika roho na kweli. Kwa hii Zaburi ni wito
Anaposema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, kwamba viumbe vyote vimeitwa, binadamu wote
tumeitwa, kila sura na kila rangi
na kila kabila, wote tumeitwa kuja kumsifu Mungu. Na ndio siku ya leo wote tumekusanyika kwa wito mkuu na tumekuja kumshangilia Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini pia Zaburi hii ya 150 inaeleza kuabudu kwetu kunapaswa kuvuma kila mahali. Inapasa nyimbo zivume kila mahali, sifa zivume kila mahali. Kwa hiyo inahamasisha na kueleza kwamba kuabudu kwetu na kusifu kwetu kunapaswa tuvume kila mahali, tukitukuza ukuu wa Mungu bila kukoma, kwa njia mbalimbali ikiwemo muziki pamoja na maneno ya sifa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sio jambo la kuishia mahali pamoja. Sifa sio ya kanisani peke yake. Unapotembea unapaswa uimbe sifa. Unapoabudu unapaswa useme sifa kwa Bwana. Unapolala unapaswa useme sifa. Kwa hiyo habari ya kusifu na kuabudu sio ya wakati mmoja, sio tukio la hapa tu kanisani, ni la kokote uendako. Nyie kweli ni wavivu. Hata hizo amina ni sifa kwa Bwana. Hizo amina ni sifa kwa Bwana. Acheni uvivu jamani, amina ni sifa kwa Bwana.
Ingekuwa ni mahali fulani, kuna watu hapa wangesha kuwa wanashangilia, wanadhihirisha kinachokisema kwamba sifa ni zaburi na ni nyimbo ambazo zinamsifu na kumtukuza Mungu. Haleluya! Ndio maana bado umekaa, bado hujanielewa. Sifa hizi zaburi ni nyimbo za sifa za kumsifu na kumtukuza Mungu mahali popote. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo zaburi hii ya 150 hutumika kama ukumbusho juu ya kumsifu Mungu katika maisha na mikusanyiko tulionayo. Kwa kila tunapokusanyika, kila tunapokutanika, tunapoisoma hii zaburi inatukumbusha kwamba ni wajibu wetu kumsifu Mungu, ni wajibu wetu kumwabudu Mungu, ni wajibu wa kila kiumbe kupata nafasi ya kusifu na kuabudu katika makusanyiko mbalimbali kama haya.
Amina.
Amen. Kwa kila tunapokusanyika, na ndio maana hata viongozi wa serikali katika serikali zetu sasa hivi wamechukua vitu vyetu vizuri kama hivi vya kanisani, na ndio maana unakuta kabla hawajaanza kuhutubia wanaanza waimbaji, wasanii wanaanza kuimba. Unajua sifa ni dawa, sifa ni tiba, sifa ni nzuri, inaponya mifupa, inaponya moyo, inaponya kila kitu ambacho hakijakaa sawa katika mwili. Amen. Amen. Tumsifu Mungu jamani. Tumsifu Mungu jamani. Katika sifa tunapata uponyaji, katika sifa tunapata neema. Lakini pia hii Zaburi ya 150 inatoa mwongozo juu ya vitendea kazi vya sifa. Inatoa mwongozo juu ya vitendea kazi vya sifa, na mojawapo ya vitendea kazi vilivyoainishwa katika hii Zaburi ni muziki. Sema muziki. Sema muziki. Muziki ni moja ya kitendea kazi. Ni moja ya kitendea kazi katika sifa. Amen. Na ndio maana wakati mwingine tukiimba sauti zikiwa kavu, tunasikia kama upweke fulani. Kwa hiyo muziki ni moja ya kitendea kazi cha muhimu sana, na vimetajwa hapa katika maandiko matakatifu. Inaeleza kwa habari ya baragumu, inaeleza kwa habari ya kinanda, inaeleza kwa habari ya kinubi, inaeleza kwa habari ya zeze, inaeleza kwa habari ya matoazi na filimbi. Bwana asifiwe. Wangapi wamekuja na filimbi hapa? Filimbi lazima mje nazo, sema amen. Wangapi wamekuja na vigelegele hapa? Vigelegele lazima tuvione. Wangapi wamekuja na miluzi hapa? Hebu nisikie hiyo miluzi na maji, vigelegele ya kutosha. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Lakini pia sio tu muziki na ala mbalimbali za muziki. Hapa kitu kingine kimeelezwa ni kwa habari ya mwili wetu, kwa maana ya viungo. Viungo vyetu vinapaswa kumsifu na kumtukuza Mungu. Viungo vyetu vinapaswa kumsifu na kumtukuza Mungu. Na ndio maana tumsifu tukiwa tumesimama kama gogo, tunacheza. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema njooni mbele zake kwa kucheza. Kwa watu wanapocheza, wewe usizubae, na wewe cheza, cheza, ruka ruka, shangilia, msifu kwa furaha, ukiuachilia mwili wako kwa Bwana. Maandiko yanaeleza Daudi alicheza, na wewe bado unaweza kucheza kwa sababu hauna ulemavu wowote. Kwa hiyo michezo kwa Bwana ni mojawapo ya mambo ya kumsifu Mungu, ni mojawapo ya dhana za muhimu na za msingi. Lakini pia makofi, lakini pia vigelegele, lakini pia shangwe, vitu vyote hivi ni dhana katika mwili wako vya kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Hebu simama mara moja, simama mara moja, simama mara moja, simama mara moja. Nataka nione utendaji wa hizi zana kwenye mikono yako. Nataka nione makofi, lakini pia nataka nione vigelegele, nataka nione miluzi, na nataka nione shangwe. 1, 2, 3. Makofi na sifa kwa Bwana. Makofi na sifa kwa Bwana. Makofi na sifa kwa Haleluya, haleluya. Sifa na nyimbo na muziki unaimarisha imani. Bwana asifiwe. Inaimarisha imani yetu kwa Mungu, inaimarisha uhusiano wetu kwa Mungu. Lakini pia sifa na muziki huelezea matendo makuu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kutiana moyo kwa maneno ya faraja na kusaidiana katika eneo la kusifu na kuabudu. Lazima tutiane moyo, na wakati mwingine kwenye kutiana moyo
Utalazimika hata kutoa fedha zako, utalazimika kutoa fedha zako. Kama hivi leo tumekuja tumsapoti mwenzetu kwa fedha kabisa, kwa sababu kama utakumbuka nilisema pale mwanzo
habari ya sifa na kuabudu, lazima hizi sifa za Bwana zivume kila mahali.
Zivume wapi? Kila mahali. Sasa zitafikaje kila mahali? Kwa hiyo ni muhimu kutia moyo kwa maneno na kwa fedha zako. Huduma hii ya uimbaji popote inapofanyika na kwa gharama zozote, popote inapofanyika na kwa gharama zozote, hakikisha uimbaji huu unatiwa moyo. Wangapi wamekuja kutia moyo? Wangapi wamekuja na pesa za kutia moyo? Nataka zivume, sifa za Bwana ziendelee kuvuma. Ili zivume lazima utoe pesa mfukoni. Ili zivume lazima zirekodiwe. Ili zivume lazima video zipatikane. Ili zivume lazima kwenye internet tuingie. Ili zivume lazima kwenye mitandao tuingie. Ili zivume lazima tuingie kwenye television. Ili zivume lazima pesa zako zitoke mfukoni, ili sifa za Bwana zienee ulimwenguni. Haleluya, haleluya. Asante kwa wale watu wazuri wanaopiga makofi pale nyuma. Hebu wasindikizeni jamani, wasindikizeni, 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 kwa kuwa wameelewa kwamba makofi na vigelegele ni zana za sifa kwa Bwana. Amen. Kwa lazima huduma hii ipewe heshima yake katika ibada zetu kama inavyopewa, anavyotoa Mungu heshima mbinguni kwa habari ya sifa. Huduma ya uimbaji lazima ipewe heshima yake. Mahali popote katika ibada lazima ipewe heshima yake, kama vile ambavyo Mungu ameipa heshima na akasema kabisa kwamba tukifika kwake itakuwa ni kusifu na kuabudu. Kwa kuwa ni kusifu na kuabudu, ni lazima ipewe heshima yake. Amen. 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 Ipewe heshima yake. Ipewe heshima yake. Sasa tusimame. Tusimame. Nimemaliza. Tusimame kabisa. Nataka tumshangilie Bwana. Tumwinulie Bwana sifa za mikono yetu. Tumwinulie Bwana sifa za midomo yetu, kwa maana ya kelele za shangwe, vinanda, vinubi, kila kitu. Miili yetu iruke, icheze cheze kwa Bwana kwa nguvu na kwa ujasiri mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitahesabu mpaka tatu, na sio lazima ukae hapo, sio lazima usimame kama gogo. Wewe sio nguzo Bwana, hujachimbiwa jamani. Amen. Wewe hujachimbiwa Bwana, na kama hujazoea sasa, hizi ndio fujo za Kipentekoste, yaani hizi ndio zenyewe na ndio zitaka. Jamani, tuko pamoja? 1, 2, 3, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Acha vitu. Makofi kwa Yesu. Makofi. Hebu nione watu wakirukaruka. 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 Vigelegele. Vigelegele. Ongeza shangwe kwa Bwana. Raka pa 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 pa. Hebu funika macho yako sasa. Rekatara Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutukumbusha kwa habari ya sifa. Nasi Bwana, tunavyoendelea na uimbaji na hata tunavyoendelea kukusifu, tunatarajia mioyo yetu ifunguke, Sifa zimwagike mahali hapa, zikufikie wewe uko mbinguni, na tutakusifu kwa furaha, na ukatusaidie katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.